Ni Jumanne Julai 28 mwaka 2015. Karibu mtazamaji wa Star TV katika kipindi cha Watanzania Tuzungumze Magazeti kutoka katika studio zetu zilizoko jijini Dar es Salaam, na leo hii utakuwa nami Lilian Mtono. Ninaanza kuangalia magazeti yaliyotufikia leo hii katika meza yetu, na mengi yakiwa yametawaliwa na habari kuhusiana na aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa, na nikiangalia katika kurasa zote za mbele za magazeti yaliyotufikia, Mtanzania Lowassa yametimia kukabidhiwa rasmi kadi ya Chadema leo da Juma Duni atajwa mgombea mwenza Ukawa. Majira, tumaini jipya Ukawa, safari ya Lowassa Ikulu yaanza tena. Ukawa wamkaribisha rasmi kuing'oa CCM, waahidi kumpa nafasi leo kujiunga Chadema, wamwagia sifa lukuki, wadai ni mchapakazi. Na katika ukurasa wa mbele Nipashe, urais 2015 ni Lowassa dhidi ya Magufuli, Ukawa wamkaribisha rasmi kuwania urais, asubiriwa kuchukua kadi ya Chadema. Na katika gazeti la Jamhuri, kila kona Lowassa aitesa Chadema kwa wiki mbili kabla ya kumtangaza Zitto Kabwe, Godbless Lema wafumua siri nzito za siasa. Uhuru yametimia, Mbowe ala matapishi yake mvuta rasmi Lowassa Chadema, hatimaye Leticia Nyerere Chikwa Bwao wa Bwaga Manyanga. Lowassa asema uamuzi wa mwanachama kuingia na kutoka ni wa hiari, asema hawana muda wa kujadili wagombea wa chama kingine. Gazeti la Raia Tanzania, Lowassa amua afanya yaliyomshinda Kikwete Samuel Sitta, atimkia Chadema kubeba bendera ya Ukawa, kutupilia mbali katiba inayopendekezwa. Profesa Lipumba, Dr. Slaa wafanyiwa usanii. Na gazeti la Zanzibar Leo, Lowassa kaamua nini? CCM yasema ni maamuzi binafsi. Ndizo kurasa za mbele. Na gazeti la Jambo Leo, Edward Lowassa atua Ukawa kuzungumza da leo, wasomi wanasiasa wa mzungumzia. Ni kurasa za mbele za magazeti yaliyotufikia leo hii, lakini habari hii nitakusomea katika kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Baada ya kimya cha muda mrefu ndani ya vyama vinavyounda Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa, hatimaye upepo wa kisiasa umebadilika nchini baada ya kada mkongwe wa CCM Edward Lowassa leo kutarajiwa kukaribishwa rasmi kujiunga na Chadema. Uamuzi huo wa Lowassa umekuja siku moja baada ya kualikwa katika kikao cha kamati ya Chadema kilichofanyika juzi usiku jijini Dar es Salaam, ambapo chama hicho kimeridhia kiongozi huyo kujiunga nacho kwa lengo la kuimarisha upinzani kupitia Ukawa. Tukio hilo ambalo limetafsiriwa na wengi kuwa ni mwanzo wa mabadiliko ya kisiasa nchini, ambapo kada huyo anaelezwa kukutana na viongozi wa Chadema katika hoteli ya Bahari Beach jijini Dar es Salaam. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili, wa 4, wa 5 na wa 7 gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa 3, vyama vya saini maadili ya uchaguzi, simu za zua balaa. Ni vyama 21 vya siasa vimeridhia kwa kusaini maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu, huku suala la matumizi ya simu kwa mawakala kwenye vituo vya uchaguzi likiibua mvutano miongoni mwa viongozi. Na katika ukurasa wa 4 ni mwendelezo wa habari hiyo, Ukawa wamkaribisha Lowassa. Na katika ukurasa wa 5, ana kwa ana na Edward Lowassa ni habari inaandikwa. Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa Mei 25 mwaka huu alikutana na wahariri wa vyombo vya habari, ambapo alitumia fursa hiyo kujibu maswali na kutoa ufafanuzi juu ya mambo yanayosemwa dhidi yake kwa urefu katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Majira pamoja na safari ya Lowassa Ikulu kuanza tena, Bulaya njia panda awekewa zengwe, wagombea ubunge Chadema watoa ya moyoni ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 3. Na Leticia Nyerere ahamia CCM, habari inaandikwa katika ukurasa wa 3. Ajali ya treni basi ya ua wanne na kujeruhi, habari hii inaandikwa kutokea huko Tabora. Na katika ukurasa wa 3, Bulaya njia panda awekewa zengwe la ubunge. Hali ya kisiasa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Bunda mkoani Mara si shwari baada ya aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoani humo kwa tiketi ya CCM Bi Esther Bulaya kuhamia chama hicho na kutangaza kuwania ubunge wa jimbo la Bunda mjini. Baadhi ya Watanzania wa nafasi hiyo katika jimbo hilo kwa tiketi ya Chadema wanasema hawako tayari kuona Bi Bulaya aliyejiunga na chama hicho hivi karibuni akipita katika kura za maoni kugombea ubunge wakati wao wamekitumikia chama kwa muda mrefu. Ni ukurasa wa 3. Mgombea udiwani Kibaha anusurika kifo. Habari kutoka Kibaha. Mgombea wa nafasi ya udiwani kwa tiketi ya CCM kata ya Ijanga wilaya Kibaha vijijini mkoani Pwani, Bwana Masudi Mtabiri amenusurika kunyongwa na watu wasiofahamika Julai 25 mwaka huu saa 4 za usiku. Na Leticia Nyerere ahamia CCM ni habari pia katika ukurasa wa 3 Majira.
Mbunge wa viti maalum mkoani Mara aliyemaliza muda wake kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bi Leticia Nyerere jana ametangaza rasmi kukihama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Ukurasa wa 4, Dr. Mfutakamba Ntimizi nusura wazichape, ni habari kutoka Uyui. Mbunge wa jimbo la Igalula aliyemaliza muda wake Dr. Athman Mfutakamba CCM na mgombea wa nafasi hiyo ndani ya chama hicho Bwana Musa Ntimizi nusura wazichape, ikidaiwa kila mmoja anamtuhumu mwenzake kumfanyia mchezo mchafu. Ni habari katika ukurasa wa 4 yaliyojiri kwenye gazeti la Majira kwa ufupi. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele habari ya Lowassa, lakini nikiangalia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, 587,352 waandikishwa BVR Dar es Salaam. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema wananchi wenye sifa ya kupiga kura 587,352 wamejiandikisha mkoani Dar es Salaam katika daftari la kudumu la wapiga kura. Hayo yalibainishwa jana na mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Damian Lubuva alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Kesi ya wizi wa milioni 131.8 yaahirishwa ni habari katika ukurasa wa pili. Na ukurasa wa tatu, jiwe walilolikataa CCM kuwa jiwe kuu la upinzani, hayo kuhusiana na Lowassa. Ukurasa wa 4, mgombea udiwani CCM adaiwa kumpiga mwenyekiti Kizota, ni habari kutoka Dodoma. Mwenyekiti wa CCM wa kata ya Kizota Daudi Naftari almaarufu Abichi amedai kushushiwa makonde na mgombea udiwani Bakari Juma aliyedai kwamba Abichi anamfanyia mizengwe ili asichaguliwe kwenye nafasi hiyo ya uchaguzi. Hayo yanaendelea. Majambazi wapora mamilioni kanisani, habari pia katika ukurasa wa 4. Watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wamevamia kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania mtaa wa Luguruni jijini Dar es Salaam na kuiba vitu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 4. Ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Na katika ukurasa wa 5, majaji wajinoa kisheria kukabili kesi za uchaguzi. Chiku Abwao sasa ahamia chama cha 4. Aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoani Iringa kupitia Chadema Chiku Abwao amehamia chama cha 4 cha siasa baada ya jana kujiunga na ACT Wazalendo. Ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Jamhuri, chagua mtu si chama, asema askofu, ni habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa kwanza, lakini nukuu yake hapa ikiandikwa, nendeni mkajiandikishe, hili na waasa kabisa. Tumieni nafasi hiyo ya kupiga kura kama haki yako ya kupata kiongozi ambaye unadhani atakufaa. Huu ni mwaka na ni wakati mwafaka kwa Watanzania kufanya maamuzi magumu, ni kauli yake Askofu Titus Mdoe katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa urefu inaandikwa katika ukurasa wa ndani. Obama abanwa kufika Kogelo.